Tarehe 20 ya mwezi Februari, mwezi wa pili 2026, wakakaa wakasema wao ndio baraza kuu, wale waliofukuzwa wale wakasema wao ndio baraza kuu, wanaitisha mkutano mkuu utafanyika tarehe 21. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona kwamba leo baraza kuu linakutana, kesho mkutano mkuu wa taifa unaitishwa na unafanyika kesho. Baraza kuu lilikutana saa 8 mchana likatangaza kwamba nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Katika muda huo mfupi wa masaa yaliyobaki, kesho saa 5 asubuhi mkutano mkuu unafanyika katika hoteli Lekam pale Buguruni Rozana. Ni lini basi wanachama wamepata haki yao ya kutangaziwa wachukue fomu? Lini? Wagombea wanapatikana vipi? Vikao vya kuchuja na kutathmini wagombea ili wapelekwe baraza kuu vimekaa lini na wapi? Ndio maana tuko hapa, tumeita waandishi wa habari kuwaeleza wanachama wa CUF na umma wa Tanzania wajue kwamba tunacholalamika na sisi hatutambui uongozi ulioko madarakani sasa hivi chini ya Mirambo, hatuwatambui kwa sababu hawapo kwa mujibu wa katiba ya CUF. Ndugu waandishi wa habari, hawa waliopo hapa ni waasisi wa chama cha wananchi CUF. Wazee kama hao walioasisi chama hiki hawako tayari kuona chama chao kinaongozwa na msajili au kinaongozwa ambao wamejipachika bila kufuata katiba ya chama. Na hii haimaanishi kwamba tunataka Lipumba arudi madarakani wala Dunga arudi madarakani. Tunachohitaji ni uchaguzi mkuu wa chama ufanyike kwa mujibu wa katiba ya chama cha wananchi CUF. Yeyote mwanachama atakayechaguliwa na wanachama, huyo ni kiongozi halali kwa sababu katiba ya chama imefuatwa. Kwa hiyo huo ndio msimamo. Huo ndio msimamo na lazima hili lifanyike. Yaani afe kipa afe beki. Ni lazima tuhakikishe viongozi hawa ambao hawakufuata katiba ya chama hawawezi kuexist kujiita wao ni wanaCUF. Baada ya kikao hiki kuna hatua nyingine itafuata, na sisi mahakamani tunaona ni kama kupoteza muda na kupoteza gharama zetu. Sisi ni wanachama halali wa CUF, tutaenda kuichukua ofisi yetu na kuhakikisha kwamba chama hiki hakiwezi kuchezewa tena na mamlaka za kuweza kuweka nani wanamuona anafaa na nani hafai. Leo chama hiki kinaendeshwa na CCM. CCM ndio wanasema nani awe kiongozi wa chama hiki. CCM ndio imeweka wale watu madarakani. Leo kuna makada wa CCM wamegeuza ofisi ya CUF Buguruni ndio makao yao, kijiwe chao. Mwenyekiti hana lake la kusema isipokuwa anasubiri CCM wanasema nini ili apate ridhaa hiyo. Mwenyekiti anaingiza chama kwenye uchaguzi mdogo wa Isimani Iringa, huku akijua chama chetu hakijajiandaa, hakina maandalizi, chama chetu hakina wanachama Iringa. Anakwenda kukidhalilisha chama. Leo CUF inapata kura 7 jimbo zima. Hawa wapo kwa ajili ya kuua chama. Na msimamo wetu kabla sisi hatujaondolewa, tulisema chama hiki hakitashiriki tena uchaguzi wowote hadi katiba mpya itakapopatikana na tume huru ya uchaguzi. Lakini kwa sababu CCM walikuwa wanahitaji kampani ya wapinzani,